103.6 Radio Qiblatain FM.
Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Naam, ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema nasi, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kwa haki ya kumcha na msikutwe na kifo isipokuwa kifo kiwakute hali ya kuwa mko ndani ya imani. Tumuombe sana Allah atujalie haya ndiyo yawe maisha yetu, tudumu na imani na roho zetu zitutoke tukiwa ndani ya imani. Ndugu waumini, ibada mbalimbali tumeletewa ili zitulee tuendelee kubakia hai katika huu ulimwengu wa Kiislamu. Miongoni mwa ibada hizo ni funga ya Ramadhani. Katika miezi 12 Allah ameuteua mwezi mmoja ili kutuandaa kuingia kambini, tutengeneze nguvu ya imani, tujenge uwezo wa kuweza kuyashika maamrisho na kuyaacha makatazo. Jamii yetu leo, wale wanaoonekana kuyashika maamrisho, wengi miongoni mwao wanaonekana kutokuwa tayari kuyaacha makatazo. Kwa hivyo tumuombe sana Allah atupe nguvu ya kuyashika maamrisho na kuyaacha makatazo. Ndugu zanguni, kambi ya Ramadhani itufikishe katika kupata matokeo, tupate matokeo chanya. Allah ametushia hii ibada ya funga kama walivyofardhishiwa wenzetu, ili tujenge uwezo shika maamrisho na kuyaacha makatazo, tujenge uwezo wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah maana yake ni kuwa tayari kuyashika maamrisho na yani kuamrishika na kukatazika, ndio tafsiri nyepesi. Kwa hiyo nguvu hiyo inatakiwa ijengwe. Ramadhani inatuandaaje katika kambi ili tuweze kuwa hewani katika maisha ya dini ndani ya miezi 11 ambayo ipo mbele yetu. Kwa mwezi mmoja utupe mafundisho ya namna ya kwenda kuiishi miezi 11. Kipimo cha mtu aliyefunga ni yule anayeonyesha uhai wa dini katika mwezi wa Ramadhani, ataendelea kuwa hai katika miezi 11. Huyo ndio amefunga. Naam, Uislamu ni dini ya kimaumbile. Hakuna amri tuliyopewa ikawa haitekelezeki. Kutokana na sisi kuingia ndani ya kambi, Allah anatuthibitishia kila amri aliyotupa inatekelezeka. Tunu za Ramadhan, angalia, wazinifu wameweza kukandamiza nafsi zao na kuacha zinaa. Mpaka sasa tupo Ramadhani ya 20 na inaenda. Wale waliokuwa wakizini mpaka leo hawajaweza kurudia zinaa. Huu ni ushahidi tosha siku ya Kiyama, kumbe Muislamu bila zinaa inawezekana. Hebu tuyaandae majibu, utamjibu nini Allah siku ya Kiyama? Allah ambaye alikupa fursa, alikukutanisha na Ramadhani ili uweze kurejea kwake, ili uweze kutubu toba ya kweli. Utamwambia nini Allah endapo utarudi tena kwenye maasi? Waliokuwa walevi wanakunywa pombe wakamwonea haya Mwenyezi Mungu, ilipoingia Ramadhani wameacha kunywa pombe.
Mpaka leo siku zinahesabu na tupo 10 la mwisho, hawajaweza kurejea kunywa pombe. Huo ni ushahidi tosha kwamba Muislamu bila kulewa, bila kunywa pombe inawezekana. Unyonge gani na kukamata Muislamu kuja kurudia tena matakataka haya? Ndugu waumini, wapiga ramli wote tunashuhudia wamestopisha upigaji ramli na maisha yanaenda. Tutamwambia nini Allah siku ya Kiyama ikiwa alitukutanisha na Ramadhani tuweze kutubia turudi zizini? Tutamwambia nini Allah? Kwa hivyo miundombinu ya Ramadhani itakapoendewa kwa maana ya kufahamika, bila shaka kambi hii itatupa matokeo. Wapo watu wataingia kambini lakini watakosa matokeo. Sisi tumuombe sana Allah atupe matokeo kupitia kambi ya Ramadhani. Namna ya kwanza, Ramadhani inamwandaje Muislamu kuwa tayari kuyaishi maisha ya dini? Namna ya kwanza, Ramadhani tujenge nidhamu na utii katika maisha ya dini. Tunaona tumekubali kubadilishiwa ratiba ya kula. Vilivyo halali mchana vimekuwa haramu kuliwa ndani ya, vilivyokuwa halali michana ya kawaida havitakiwi kuliwa katika michana ya Ramadhani. Mahusiano ya mke na mume ni halali katika miezi mingine mchana, lakini katika Ramadhani yamestopishwa, yamepelekwa usiku. Kukubali huku mabadiliko ya ratiba. Mfikirie mtu aliyefunga amekamata tende zake, maji yake, anashindwa kuyanywa, anasubiri adhana. Kwa nini usinywe? Hakuna anayekumiliki, anayekusimamia. Unajisimamia, unajenga nidhamu na utii. Sasa Allah anataka auone utii huo, aione nidhamu hiyo katika miezi 11 baada ya kutoka kwenye kambi pale Muislamu utakapoambiwa wala taqrabu zina, utakiwa uonekane kwenye zinaa. Wala tashrabu al-khamra, usinywe pombe. Wala taakulu riba, usionekane Muislamu. Wewe kambi ya Ramadhani itakuwa imekupa matokeo. Kwa hiyo nidhamu na utii ni muundombinu wa kwanza wa kumwandaa Muislamu ili kuweza kuja kuyaishi maisha ya dini katika miezi 11. Jifanyie tathmini nidhamu hii uliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani, je, itakubeba katika miezi 11? Lakini muundombinu wa pili, Ramadhani imekuja imebeba ajenda ya kutuandaa, inatukuzia imani na uadilifu. Hii ni fursa ya kukuza imani. Visomo vya Qur'ani, adhkari mbalimbali, vyote hivi vinakuja kuikuza imani. Imani ndiyo nguvu itakayomwezesha Muislamu aweze kuyabeba maamrisho na kubeba makatazo. Capacity building, tujenge uwezo wa kuyaendea maamrisho, kuyashika na kuyaacha makatazo. Tunahitaji nguvu ya imani, hofu ya Allah iliyoutawala moyo. Hii ndiyo itamwezesha Muislamu kuweza kuidhibiti nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni kwamba wale wote wenye hofu tena kwa ujazo wa kutosha, hao ndio wanahan nafsa anil hawa, ndio watakuwa na uwezo wa kudhibiti nafsi zao dhidi ya matamanio. Muislamu, pambana matamanio yasifunike utambuzi. Leo kuna watu matamanio yamewafunikia utambuzi, wanafanya mambo yaeleweki. Watu wako tayari kuacha swala kwa sababu ya mipira. Hivi Muislamu uliyetoa shahada unapata wapi ujasiri wa kuacha swala kwa sababu ya mpira? Ukiona una uwezo wa kuacha swala ya faradhi kwa sababu ya mpira, yani kaa chini utafakari upya. Allah anasema mnaposikia adhana basi wadharul bai'a, biashara zenu zote zisimame. Qur'ani inataja biashara kwa kuwa biashara ndiyo inayogusa maisha ya mtu. Sisi tunaacha swala kwa sababu ya upuuzi, yani tuko offside kwa maneno mengine. Kwa hivyo ni kupitia imani hii tunayoivuna ndani ya Ramadhani, uwezo tunaojenga, Allah anataka tuone katika miezi 11 tuwe na nguvu ya kuamrishika na kukatazika. Lakini sambamba tunakuza uadilifu. Kitendo cha kutokula mchana, hamna anayekuona. Huli mchana, hunywi, ukutani na mke, hamna anayekuona, unajisimamia mwenyewe. Huu ni ushahidi tosha. Allah anatuingiza kambini tuchukue mazoezi ya kuzisimamia nafsi zetu.
bila nguvu nyingine ya mtu, askari ama nguvu ya nje. Tuzisimamie nafsi zetu katika kuyaishi maisha ya dini. Allah atukubali. Ndugu waumini, ndani ya Ramadhani kambi itoe matokeo. Kwa hivyo tuyatarajie mazuri baada ya Ramadhani. Kipimo cha aliyefunga ni yule Muislamu baada ya Ramadhani hawezi kumtongoza binti wa watu, hawezi kuzini. Ikiwa kama kweli wakati akiwa ndani ya kambi hakuweza kula mchana, hakuweza kunywa, hakuweza kukutana na mke, Allah anataka amuone sasa uadilifu huu uonekane katika maisha yake ndani ya miezi 11. Ni pale atakapokuwa mbali na maasi. Allah atukubali. Muundombinu wa tatu, haraka haraka. Ramadhani imekuja ili kutujenga, kujenga huruma, kuhurumiana. Tunafunga Ramadhani, wale wenye uwezo wa fedha wanakula milo haina hesabu. Friji zimejaa vyakula, maziwa yanagombea tumboni, silesi, kula milo mitano asubuhi, saa 3, saa ngapi, milo mitano. Wengine wanakula kama mchwa. Lakini lofa yeye kushinda na njaa ndio maisha yake, kukosa cha kutia mdomoni ndio maisha yake. Tunafunga Ramadhani ili na wale wenye uwezo wapate kutesti, wapate kuonja adha ya kushinda na njaa, ili itakapotokea wanyonge wanawajia kuwashtakia waweze kuwasaidia. Ndio falsafa ya Ramadhani, tujenge mioyo ya huruma. Kuna watu maisha yao yanatakiwa yabebwe. Wale Allah leo waruzuku kwa uwezo wa ziada, si kwa ujanja wenu. Kama ni kuhangaika, watu wengi wanahangaika, lakini wachache wanafanikiwa, wengine wanasindikiza wenzao. Allah ametuingiza katika kambi tuitengeneze mioyo ya kuhurumiana. Allah tupambe na huruma jamani. Kuhurumiana sio tu ndani ya Ramadhani. Ramadhani tunaiandaa mioyo ya huruma katika miezi 11. Kwa hivyo tuangaliane, tuhurumiane, tukirimiane. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan ila akhir al-aya. Mtume Muhammad ndio mtume wa Allah na walio pamoja nao wapo na nguvu, wapo madhubuti dhidi ya makafiri, hawayumbishwi, hawapokei program za watu wasiokuwa na mwelekeo, hawaathiriki na makafiri, bali wao ndio wana jukumu la kuathiri ukafiri. Hawaathiriki na mifumo yoyote, bali wao ndio wanaiathiri mifumo hiyo. Lakini wakirejeana, wakitazama, wakigeukiana wao kwa wao, sifa yao ni kuhurumiana. Utawaona wakirukuu na kusujudu, wakizitafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kambi ya Ramadhani itoe matokeo, tuhurumiane. Huruma hizi sio tu ziishie Ramadhani, zionekane katika miezi 11. Kwa hiyo waliofunga wanategemewa, mioyo ya huruma iendelee kuonekana katika miezi 11. Allah tufahamishe. Ramadhani, muundombinu wa nne haraka haraka ni kudhibiti matashi. Shibe mwana malevya, njaa mwana malegezi. Mtu akishiba vitu vingi vinaibuka, na mtu akiwa na njaa analegea. Mwanadamu kiasili ni kiumbe wa kimwili na kiroho. Mwili unakidhi mahitaji yake ardhini, kula, kunywa na mengineyo, lakini roho inakidhiwa mahitaji yake na aliyeileta, aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu atakapokuwa ni kiumbe wa kimwili atarudi ardhini apate mahitaji yake, atarudi level ya kinyama. Lakini mtu ni utu. Utu ndio unamtoa mtu katika level ya unyama na kumrudisha katika utu. Kwa hivyo binadamu atakapoyakanyaga matamanio ya kinyama, bila shaka anakuza utu. Huyu sasa atasimama kama khalifa juu ya mgongo wa nini? Wa ardhi. Basi inshallah. Kwa hivyo ndugu zanguni, Ramadhani imekuja kujenga umoja na mshikamano. Umoja huu, umma wote duniani upo ndani ya mwezi Ramadhani. Dini hii inahitaji nguvu ya umma. Sisi sote kwa pamoja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dini hii ni dini ya kijamii, utendaji wake ni wa kijamii, sio mtu mmoja mmoja. Kila mmoja ana umuhimu katika dini. Kwa hiyo tujitambue, tuiheshimishe dini. La ilaha illa Allah Muhammad. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
103.6 Radio Qiblatain FM.